Hali gani mwanamichezo, ni Jemedari Saidi bin Kazumali Mtipa. Mara baada ya mchezo ambao unaendelea katika dimba la Uhuru, Simba dhidi ya Namungo Football Club. Tayari Simba walisharuhusu bao la kutanguliwa likifungwa na Lilian Lusajo kutoka kwenye klabu ya Namungo Football Club. Simba wanatia huruma, kama wakiendelea kucheza wanavyocheza watapoteza mchezo wa pili mtawalia. Hakuna ari, ubunifu wala morali, kiwango cha saikolojia hakiko sawa. Namungo wanapaswa kutowadharau tu, watazaa na bi mkubwa mwenye miaka 80 leo. Half time Simba tayari alikuwa ameshachukua goli 1-0. Ndio maana Bin Kazumali Mtipa anasema Simba wanacheza kama vile wametia huruma huku wakiwa na kiwango cha ari, ubunifu kikiwa chini mno. Mwisho anasema saikolojia yao haiko sawa, ndio maana hadi hivi sasa wamekubali kuruhusu bao mbele ya Namungo Football Club. Kubwa zaidi anasema wanapaswa kutoa dharau tu, watazaa na bi mkubwa mwenye miaka 80 hii leo. Hii itakuwa ni mechi ya pili mtawalia wekundu wa Msimbazi iwapo watapoteza alama zote tatu katika uwanja wa Uhuru ambao uko pembeni ya dimba la Benjamin Mkapa Stadium ambalo wikendi iliyopita walichukua hamsa kutoka kwa mahasimu wao wakubwa Young Africa ambao hadi hivi sasa wanaongoza ligi kuu ya Tanzania bara. Je, nini maoni yako kuhusu hiki alichokisema Jemedari Saidi bin Kazumali Mtipa? Asante na bye bye.